Praise and worship.
Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, mtuliza bahari. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, mtuliza bahari. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine.
Mbele za Mungu, tuombee pia mtumishi wa Mungu anapokaribia kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante Asante Bwana kutuhudumia kwa siku ya leo.
Asante Mfalme, Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana wa mabwana.
Jehova, tumepata neema na kibali chako. Wewe ni Bwana wa wakati
Asante Mfalme Jehova, unaweza, Jehova unaweza, umetenda mambo makuu ya ajabu.
kushinda mwenyewe. Unalitukuza Baba.
Bwana, umetutetea, umetupigania. Bwana, umekuwa msaada wetu, umekuwa nguvu yetu Bwana, umekuwa tegemeo letu Bwana, umekuwa msaada wetu wa karibu. Asante kwa sababu ya ukuu wako, asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu upeke yako Bwana, upeke yako Bwana, upeke yako Yesu. Asante Yesu. Thank you, Jesus. Tumpigie makofi tunapomkaribisha mnenaji wetu wa siku ya leo. Asante, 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 asante. Asante, Mungu akubariki nao. Mungu akutende mema. Asante, karibu. Karibu kabisa, usiogope, karibu. Karibu, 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 karibu kabisa. Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu Kristo. Uko mana? Kwa nini mmenyamaza hivi? Changamkeni at least. Ama leo mmehubiriwa na watoto ndio maana mko hivi. Kwa mama hai. Kwa mama hai. Leo naona akipata dada Skola akinionyesha pale alinunua hiyo nguo. Lakini mko poa. Sasa leo tutakuwa tunajifunza kuhusu imani. Mwambie mwenzako imani. Mwambie tena, sijasikia. Haya. Sasa imani imegawanywa mara mbili. Kuna imani kamilifu na imani potofu. Sasa muulize mwenza, kwanza acha hata niulize, nani ako na imani kamilifu? Ah, mnadanganya. Nani ako na imani kamilifu? Sasa imani kamilifu, wacha ni sitaeleza but nitatoa mfano. Imani kamilifu ni kama vile uko mgonjwa unamwomba Mungu anakusaidia. But kwa upande wa imani potofu inaingiliana na wivu. Kama wewe uko na wivu utaanza kusema mbona leo ameng'ara hivi? Naomba Mungu tu amlaani si hiyo nguo iraruke. Hiyo ni imani potofu, lakini tusiombe tuko hivyo, sawa?
Haya, tufungue vitabu vyetu katika kitabu cha Waebrania. Zamani, jina langu naitwa Jemima, nimeokoka na Yesu ni mkombozi wa maisha yangu. Kama umefika sema amina. Nitasema hivi. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo. Waebrania mlango wa 11 mstari wa kwanza. Umefika hapo? Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mmesikia kenye kimesema? Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa vile tunaendelea kuongea imani, kwa mfano vile wamama tuko, unajua kama vile umri wenu, si mko na stress? Saa ingine unataka na mwezi danganya hamna stress, ndio? Wengi wenu mmepigwa na bwana zenu. Hamjui ni lini mlibadilisha chapati, ni usima kila siku. Hiyo ni stress, ndio? Lakini basi imani ni kuwa na uhakika. Tuseme kama leo ukiomba unasema niko na hakika kesho ama kesho kutwa nitapata kitu fulani. Basi hiyo kitu yenye unaiweka kwa roho unaamini ndio inaitwa imani, sawa? Tumeelewana? Sasa imani pia ni silaha muhimu katika maombi. Wakati unaomba kenye nafaa kwa simu, lakini si unaelewa kizungu. You be persistent when you are praying. Si ati unaomba leo alafu kesho Mungu, si ati umemwomba leo eti naomba leo Mungu nisaidie na gari. Kuna short term prayers na long term prayers. Short term ni zenye una uhakika baada ya siku 2-3 utazipata. But long term, kama sisi hapo unasema unataka ghorofa, unataka Prado. Utapata je Prado na wewe mwenyewe ni mvivu unangojea bwana yako apate. Sasa imani ni kuwa, yani imani ni silaha muhimu katika kuomba. Unasema, ndio maana tunasema nimeomba nikiamini. Unaisema kutoka kwa moyo, si kwa mdomo. Alafu wakati unaomba kila time unakuwa persistent. Leo umeomba, kesho umeomba. Si ati umeomba leo alafu kesho yake ushasahau. Mungu hataki hiyo. Na we have only 3 answers. Mungu anaweza akakwambia yes, no ama wait. Si ndio? Na sasa si ati unafikiria Mungu amekwambia no. Labda Mungu hata anasikia hilo ombi lako anasema, hilo ombi sasa nitakujibu aje? Sasa kama unaomba unasema naomba hii nguo iraruke. Sasa hiyo ni nini? Hiyo ni obvious ni no, sawa? Haya, wacha nisiwachoshe. Twende katika kitabu cha Ayubu. Ayubu mlango wa pili. Ayubu mlango wa pili.
Karibu na S, mbele ya S, alafu iko nyuma ya Zaburi, nyuma ya Zaburi.
Ayubu mlango wa pili mstari wa 9 hadi wa 10, ama tunaweza endelea pia. Umefika hapo? Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako, umkufuru Mungu uvukafe? Sasa Wakati tunaongelea Ayubu, Ayubu alikuwa mmoja wa mtu kwenye Biblia ambaye alikuwa na imani. Hasa alikuwa na mke wake. Unajua pia nyinyi wanawake mna shida ndogo ndogo. Sasa wewe ulimuoa mume wako, ndio sasa akipata, tuseme kwa mfano mume wako sahihi achomeke uso, utamkataa? Unamwambia cha mkufuru Mungu afe. Unapendana vile mlikuwa hapo mkivishana pete, si unasema nitakupenda wakati wa shida na raha. Sasa unampenda. Sasa akamwambia sikufuru Mungu ufe. Lakini wakati tunaongelea kuhusu Ayubu, Ayubu hakukata tamaa. Sasa anamjua Mungu mwenye anamtumikia, lakini kilimsaidia asikate tamaa ni imani. Na imani yake iko kwa kategoria imani kamilifu. Hasa wapendwa, kenye nafaa anaambie, hata kama nini kikutokee, kiwe kitu yani kitu kenye kinakusumbua, wewe simama tu na huyu Mungu mwenye ako mbinguni, atakutetea, sawa? Hata kama watu waje wakwambie wewe sijui nini. Alafu tuseme mfano, mama nasema wako kwa group, nasikia ta sasa mkawangaa kikiriro nkuenja tu mirela ra marinda. Wacha kwambie umevaa mirela, wacha kwambie umevaa don't touch my shoe, trouser yenye imefika 3/4. Mwambie 3/4 ndio itakusaidia umuone Mungu, sawa? Wao wanakuongea na wakati hata nyumbani wajua wanakula nini usiku. Wewe simama na Mungu, sawa? Hata kama utavaa rinda inatoshana sijui aje, imani ndio itakutetea, sawa? Wanaume kenye kitawasaidia ni kuwa kama Ayubu. Hata mke wako akukataa, huyo ndo mke wako. Mwambie hata nitokelee na vidonda, mguu katae, uso iharibike, mimi bado ni mume wako, sawa? Kwa hivyo hata uwe aje, tusimame tu na huyo Mungu, sawa? Kristo. Tumeelewana? Mbona mmenyamaza? Ama ni mko sawa? Sasa hata mwambie, hata kama anakuambia unavaa kama rainbow, match colors, mwambie Mungu imani yangu ndio itanisaidia. Wewe unisaidie ni kitu, univishi, unilishi, mwambie Mungu ndo atanitetea, sawa? Tukae kama Ayubu. Haya, sasa twende katika kitabu cha Samueli. Sasa hapa ni kwa wanawake.
Samueli wa kwanza wa pili.
Sasa mimi sitatafuta, mtanisamea, sawa? Nimesahau pale kitabu kinatokelezea, lakini si mnajua nyote, si mnajua story ya Hana. Alikuwa hawezi kupata mtoto. Hasa siku moja akawa anaomba. Sasa vile anaomba, unajua aombi akitoa sauti. Anaomba yani vile anasonga mdomo na the lips are moving. Sasa vile anasonga, mume wake Eli akamwambia, hai, kwani umelewa? Sasa Eli anaitwa nani? Hana akamwambia mimi sijalewa. Mimi naomba. Lakini sasa kumwamini. Sasa wakati tunaangalia stories hizi za watu, ukiwa unaomba lazima kuwe na barriers zenye zinakuja. Yaani kwa mfano unaomba hii kitu anakwambia sasa wewe unaomba nini? So kae tu kama hapa, kama uwezi hawezi, kama ni sima utakula kila siku. Lakini hapo wakati tunaangalia Hana alipokuwa anaomba, Eli alimwambia, "Ai, kwani umelewa?" Akamwambia mimi sijalewa, mimi namwamini tu Mungu. Lakini kilimsaidia aendelee kujitia moyo ni kuwa na imani. Asubuhi yake alipokuwa ameamka, unajua tu mambo yenu familia. Si mnaelewa? Walipokuwa ameamka akapata Hana akawa amepata mimba. Na alipopata mimba ilikuwa ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Na kenye kilimsaidia ni imani. Kwa hivyo wanawake, msikufe moyo, sawa? Yaani jikazeni, jitahidi. Najua nyinyi ndo jipeni moyo. Nyinyi ndo mnasimamia familia. Yaani kama mnasikia wanaume wanapigwa na wanawake, nyinyi tunafaa tuwaogope. Lakini msijawambia mpige wanaume zenu, sawa? Waheshimu na mkae kwa na amani. Sasa wanawake tuchukue muundo wa Hana na wanaume tuchukue muundo wa Ayubu.
Kila kitu tunachofanya tukuwe na imani. Tukiomba leo tusichoke, eti leo Mungu hajanijibu. Una expect aje eti leo umeomba upate nguo mpya, kesho utaipata? Unaendelea kuomba, you always be persistent, sawa? Mimi neno langu limeishia hapo. Naomba
Amen, amen. Usiende kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu amepata lake leo. Na kama ulikuwa katika ulimwengu wa roho ukaona ile anayoongea ni nani, utaenda mbali. Hautasikia mtu wala hautafata ya mtu, utafata yako mwenyewe. Wahubiri Kiriro wako hawamo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda mbali. Mama, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki, akuinue sana. Haleluya. Namtangazia kwamba maisha mema huyu mtoto ataenda viwango vingine, na kiunguma Bwana atampatia kupenya katika jina la Yesu. Haitajalisha mazingira anayotoka, Bwana atamweka taa katika hiyo boma katika jina la Yesu. Haleluya. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Bwana kubariki, nenda keti. Amen. Asante Yesu. Asante Bwana. Wewe ni Mungu. Na muendelee kumwombea. Maanake naanza kusikia kuna mishale, lakini huyu hamtamnyamazisha katika jina la Yesu. Hamtamnyamazisha katika jina la Yesu. Bwana ameinua hawa watoto. Haleluya. Tunakuwa hatukui. Bwana Yesu kasi. Si hao watoto wanaweza wakashikilia ibada. Naomba nitawapatia tena. Nitawapatia ibada tena, maanake nimeona kuna kitu kiko ndani yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibisha mwalimu aendelee kutoka hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmeona hamjaona? Tumeona. Ni Mungu ama si Mungu? Ni Mungu. Basi tuendelee kujikaza. Wapendwa, tuendelee kujipa moyo. Mungu yuko mahali hapa. Haijalishi unapigwa vita ama haupigwi, Mungu yuko mahali hapa. Lakini kama uko mahali hapa, ni ukae tayari kwa kupigwa vita. Maana utapenya kama hujapigwa vita. Basi, kwa hivyo Mungu yuko hapa. Wapendwa, tusife moyo, tuendelee kumwita Mungu na kuombea watoto wetu. Kina mama, ombeni watoto. Kuna jambo nilikuwa ni kuna wakati nikashuhudia hapa nikiwaambia kwamba baba na mama, kama mnazozana, msizozane mbele ya watoto. Kama mnanisengenya mimi mwalimu, msimsengenye mbele ya watoto. Kama mnamsengenya mchungaji, msimsengenye mbele ya watoto. Mnaharibu watoto nyinyi wenyewe. Kila mtoto amepewa karama yake. Kila mtoto amepewa talanta yake. Alafu ni kwamba mtoto anapozaliwa huwa analetwa hapa na mchungaji, analetwa kwa mchungaji. Labda alikuwa na hali yoyote chafu ama mbaya, akishaombewa na mchungaji huwa ile inatoka, anazalisha kitu kingine. Si mnajua hivyo? Kwa hivyo akishaletwa kwa haya madhabahu tayari ni mpako wa mafuta. Kwa hivyo utakapomwambia maneno yako machafu machafu, unachafua mpako wa mafuta. Mnanisikia? Kwa hivyo tuendelee kuwalea watoto, kuwafundisha kuomba, kufundisha kumpenda Mungu, kufundisha kumtumikia Mungu, kuwafundisha kumtolea Mungu. Juzi tuliona mambo ya Kornelio. Kornelio alikumbukwa na Mungu kwa sababu ya maombi yake na sadaka zake. Huwa naambia watoto kwamba mko Sunday school na bado mko watoto wadogo. Ukianza kutoa leo, baraka zako ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Kitambo hujafika kama mimi, Mungu amekuwekea nyingi, na hizo yani ni upenyo mkubwa. Nataka nyinyi wenyewe muendelee kupeleleza mtoto ambaye anakuja hapa kanisani kila wakati na anamtolea Mungu. Nataka nyinyi wenyewe mpeleleze ataenda mpaka wapi. Mtaona baraka zao na nyinyi wenyewe mtashuhudia mkisema kwamba hakika kweli tumemwona Mungu. Kwa hivyo ni nyinyi wenyewe muendelee kufundisha watoto mambo mazuri, sio mambo mabaya. Vita mwache, tumshikilie Mungu aliye Mungu, Mungu wa Hana, Mungu wa Ayubu, vile tumehubiriwa. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu awabariki. Nafikiri tumefika mwisho wa ibada yetu. Kwa hivyo tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu ishiye milele, wewe ni Mungu peke yako, hulinganishi wala hufananishi. Asante Bwana kwa kutupenda na kutujali. Asante Bwana kutupa siku hii ya leo. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante Bwana kwa ibada hii kubwa ambayo Bwana imefanywa na malaika wako. Bwana, ninakushukuru. Endelea kubariki watoto hawa, endelea kuwainua, endelea kuwasaidia, endelea kuwashika mkono, endelea Bwana kuwakuza watoto wa kukupenda wewe na kukuogopa wewe. Bwana, ninaombea tena hata na wazazi, Mungu ishiye milele, wape hekima na maarifa wa kulea watoto hawa, jinsi vile Bwana ulivyosema tumlee mtoto katika njia ipasayo na hata isahau. Hivyo Bwana, endelea kuzungumza na kila mzazi, aendelee kulea mtoto kwa njia ipasavyo na hawataisahau. Tunakushukuru Bwana kwa kutuhurumia, kutupa kanisa hili, hata kutupa mchungaji ambaye Bwana ni mpakwa mafuta wako Bwana, ni mtumishi mkubwa ambaye anatuombea mambo makubwa. Bwana, namleta mkononi mwako Jehova. Endelea kumbariki, endelea kumwinua, endelea kumlinda, endelea kumficha ndani ya damu ya Mwana Kristo aliyomwagika msalabani. Endelea kumtenganisha na kila roho anazomtupia katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mzungushe sengenge ya moto, kumbuka hata familia yake, kumbuka watoto wake, kumbuka hata na mume wake, kumbuka boma yake Bwana. Endelea kuizungusha sengenge ya moto. Yeyote ambaye ataingia kwa hila mahali pale Bwana, wacha asimpate katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana, tunakushukuru hata kwa ajili ya mambo makubwa ambayo Bwana unatenda katika kanisa hili. Tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante Bwana, endelea kutia kila mmoja katika imani. Tunapotoka mahali hapa Bwana, tunaelekea manyumbani mwetu Bwana, acha kila mtu aende na hili neno, na tena tutakapokutana tena siku nyingine, sifa na utukufu zikurudie wewe. Asante Bwana, tunakushukuru kwa hayo umesikia na utaenda kutenda, na ni kwa Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na sote sasa na hata milele.